Sabato njema watu wa Mungu. Nini kipya? Ni waalikeni tunapo ingia katika awamu hii nyingine ya ibada. Tuinue mioyo yetu kumshukuru Mungu sana kwa kuwa yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. ATAPE Kihonda Net Event 2023. ATAPE Kihonda Net Event 2023. Bila shaka Bwana atatuonyesha namna ya kuzifuata nyayo hizo za matumaini katika mfululizo wa mahubiri ambayo tunaenda kuyaanza leo. Ninakushukuru sana kiongozi wetu, mwenyekiti wetu wa Union ya Kusini mwa Tanzania, Dr. Godwin Lekundayo na timu yako yote kwa kuandaa mahubiri haya vizuri na kwa kutukaribisha kwa namna ya kupendeza sana siku ya leo. Mzee, Bwana akubariki sana. Ni washukuru sana viongozi wa unions na conferences ambao mko hapa, maofisa wote mliotoka kwenye field na conference mbalimbali, wakurugenzi, wachungaji, wote tumekuja kwa pamoja kupigana vita hii ya Bwana. Bwana awabariki sana. Na tuna uhakika kabisa katika vita hii ya ukweli, kati ya ukweli na uongo, katika viwanja hivi vya Kihonda, ukweli utashinda tena. Hongereni sana kwaya zote mlizoimba, mumeinua mioyo yetu katika ibada ya leo. Bwana awabariki kwa kumtukuza Mungu, na tunategemea sherehe kubwa zaidi ya sifa kwa Mungu kwa njia ya uimbaji katika siku za mikutano hii. ATAPE, Bwana awabariki. Mumefanya tena. Bwana awabariki sana. Asanteni kwa kuliongoza kanisa la Mungu katika Tanzania, kuwapeleka hawa malaika watatu hewani kwa spidi isiyo ya kawaida. Asanteni kwa kutumia mvuto wenu, mali zenu, muda wenu kutangaza ujumbe wa malaika watatu kwa njia ya nguvu namna hii. Basi kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa Union, Mzee Mark Walwa Malekana, ambaye kwa kweli ndiye alipaswa awe anahubiri leo, lakini kwa sababu ya majukumu mengi ambayo ameyapata ameshindwa kuwa nasi hii leo, lakini ametuma salamu nyingi sana kwenu. Na kwa niaba ya Mzee Matias Mavanza ambaye tayari ametambulishwa, treasurer wetu wa Union, wote tunawapongezeni, tuko pamoja. Northern Tanzania Union Conference tuko pamoja kabisa katika kuzifuatilia nyayo hizi za matumaini. Tunaungana nanyi kuwaombea sana Pastor Semba, Pastor Peter John, Dr. Esperance. Tunawainua sana juu. Northern Tanzania Union iko pamoja nanyi na tuna imani Bwana atawatumia kwa nguvu sana. Wapendwa, mchana wa leo ninawaalikeni kwenye tafakari ambayo nimeipa kichwa kinachosema nguvu ya kinywa. Nguvu ya kinywa haiishii tu kutafuna vitu kuvipeleka tumboni. Nguvu ya kinywa haiishii tu kula sukuma wiki, kula makande, kula vyuku, kula managu, kula matembele. Kinywa kina nguvu zaidi ya hayo. Na aliyetusomea fungu kuu, na washukuruni sana wachungaji wetu wakuu wa uwakili katika nchi zetu hizi, union zetu hizi mbili, kwa kutuletea tafakari ya neno la Mungu, na wamesoma vizuri ile Warumi sura ya 10 mstari wa 8 mpaka wa 10, na naomba tuanzie hapo.
Na tukianzia hapo tutakuwa tumeanza kupata muonjo wa nguvu za kinywa. 10 mstari wa 8, lakini yanenaje? Lile neno liko karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako. Yani ni lile neno la imani tulihubirilo. Mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Nguvu ya kinywa. Mafungu ya somo la leo yatatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 9, nitaomba tuyasome haya mafungu kwa sababu somo la leo litajikita katika mafungu haya katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 9. Tuanze kusoma mstari wa 13. Malaika wa sita. Hii ni Ufunuo wa Yohana sura ya 9 kuanzia mstari wa 13. Malaika wa sita. Malaika wangapi huyu jamani? Malaika wangapi? Malaika wa sita akapiga baragumu. Nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu ikimwambia yule malaika wa sita. Sauti inamwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa milioni 2. Nilisikia hesabu yao. Yohana anaendelea kusema mstari wa 17, hivyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu, nao waliokaa juu yao wana dirii kifuani za wekundu kama wa moto, na bluu kama johari ya rangi ya samawati, na manjano kama kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao hutoka moto na moshi na kiberiti. Yohana anazidi kusema mstari wa 18, theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao, kwa maana nguvu. Yakikusumbua hayo niliyotangulia kuyasoma, na ninajua wengine yameshaanza kuwasumbua, basi zingatia mstari wa 19. Kwa maana nguvu za hao farasi ni katika vinywa vyao na katika mikia yao, maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa, nao wanadhuru kwavyo. Na wanadamu waliobakia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na shaba na mawe na za miti zilizoweza kuona wala kusikia, zisizoweza kuona wala kusikia wala kutembea. Mstari wa 21, wala hawakuhutubia uuaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wizi wao. Hilo nalo ni neno la Bwana. Neno la Bwana sio tu Yohana 3:16. Hili nalo ni neno la Bwana.
Na Bwana ana cha kusema kwa ajili yetu leo. Baragumu ya sita ilikuwepo ya kwanza, ikapigwa ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Sasa hii ni ya sita kati ya baragumu saba. Imebaki moja, baragumu ziishe. Katika Agano la Kale na Agano Jipya, upigaji wa baragumu au tarumbeta ulikuwa na maana moja ya kwamba Mungu yu tayari sasa kuingilia kati, kwamba ameruhusu mambo yameenda sana na muda umefika, anapaswa kuingilia kati. Na baragumu zilipokuwa zikipigwa, zilikuwa zinapigwa kuonyesha ya kwamba Mungu hajasahau. Hesabu ile ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Hesabu ile ya 10 mstari wa 8 mpaka wa 10, anapoagiza ya kwamba Walawi watapiga baragumu, na nisome tu ule mstari wa 9, anasema tena, hapo mtakapokwenda kupiga vita katika nchi yenu, kupigana na adui anayewaonea ninyi, ndipo mtakapopiga sauti ya kugutisha kwa tarumbeta, nanyi mtakumbukwa. Nanyi mtakumbukwa mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi mtaokolewa na adui zenu. Ya kwamba kila baragumu inapopigwa ilikuwa inawakumbusha wana wa Israeli, Mungu hajatusahau. Pamoja na dhiki na mateso na maonevu na uovu ulioendelea sana, anatukumbuka bado. Baragumu zilikuwa zikipigwa kuashiria vita, na wakipiga baragumu ile ya vita walikuwa wanawaambia Israeli, mpiganaji wetu mkuu Yesu hajatusahau. Hata katika vita hii inayokuja anatukumbuka. Wapendwa, kama fungu linavyoonyesha, aliyekuwa anapiga alikuwa ni kuhani. Kilikuwa ni chombo kitakatifu ambacho kilikuwa kinakumbusha Israeli kwamba Mungu anatukumbusha, anatukumbuka. Israeli ya kanisa la Mungu Tanzania, Mungu anatukumbuka, hajatusahau. Na leo tunapoanza vita hii kubwa, vita hii kubwa kati ya ukweli na uongo, baragumu inapigwa Kihonda kusema Mungu bado anakumbuka uzao wake. Tarumbeta au baragumu ilikuwa ikipigwa, lilikuwa ni ombi, ombi linalosema Mungu, kumbuka urithi wako, kumbuka ahadi zako, kama alivyosema kwenye ile Mwanzo sura ya 9 mstari wa 14 hadi 16, alipotoa ukumbusho wa upinde wa umande. Ninayapenda yale maneno. Yale maneno yanasema hivi, Mwanzo 9 kuanzia mstari wa 14 yanasema hivi: hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Mstari wa 15, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, hata maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu ninyi nyote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka. Anayesema ni Mungu. Nitauangalia huo upinde nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika dunia. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, ndio maana hatujakuwa na gharika tena, maana anakumbuka. Tunaposema anakumbuka, haina maana anasahau. Najua watu wengine wanapenda kuoperate kwa kinyume. Unasema anakumbuka, ina maana anasahau. Hapana, ni kama tunavyoimba Mungu ni pendo. Tukisema ni pendo, haina maana ana chuki. Lakini ni tabia yake. Ni tabia yake kukumbuka. Baragumu zilizopigwa zilianzia sura ile ya 8 ya kitabu cha Ufunuo, na hizi baragumu zilikuwa zinaashiria kuingilia kati kwa Mungu.
Na kuingilia kati huku kwa Mungu kulitokana na maombi ya watakatifu, kwamba Mungu ingilia kati. Hata lini utatuacha tuteseke? Ingilia kati. Na baragumu zinapokuja zote saba ni jibu kwa maombi ya watakatifu, ni jibu kwa ombi lako kwa yule jirani anayekuonea, ni jibu kwa ombi lako kwa ndoa hiyo inayokutesa, ni jibu kwa ombi lako kwa ajira hiyo ambayo haikupatii haki zako, ni jibu kwa ombi la kila anayemlilia Mungu. Hata lini? Hata lini utaingilia kati? Na baragumu zinawaambia wale walio kinyume na Mungu. Hata hii itakayopigwa kihonda inasema kwa walio kinyume na Mungu. Unajua, una hiari ya kuukubali wokovu au kuukataa. Ni hiari yako, atakaye na aje. Lakini kuna matokeo ya uchaguzi utakaoufanya. Hiari unayo. Kienda hospitali, dokta akakwambia nimekuta kuna maambukizi, kuna infection kwenye mwili wako na ninakupa hizi antibiotic. Una hiari ya kunywa au kuzitupa kwenye shimo la takataka. Hiari hiyo unayo, lakini huna hiari ya matokeo ya uamuzi utakaofanya. Hiyo hiari huna sasa. Hiyo hiari sio yako tena. Kuna matokeo, na ujumbe wa leo na wa majuma yote tutakayokuwapa hapa unasema ni heri ukiukubali wokovu, maana ukiukataa kuna madhara. Baragumu zinasema kwa sauti kubwa sana kwamba waliomchagua Yesu, waliouchagua wokovu wake watalindwa. Watakaokubali kuwa upande wa wokovu ambao ameuleta Yesu watalindwa, hawatadhuriwa na madhara ya baragumu. Baragumu hizi zinakuja na mapigo, lakini wale wote ambao watachagua kuwa upande wa Mungu hawatapata madhara ya baragumu hizo. Mungu wao waliyemchagua atawakumbuka na kuwalinda. Na leo iko baragumu ya sita, inafanana sana na ya tano. Na baragumu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne ilikuwa inaongea tu habari ya adhabu zitakazowakuta wale wote waliomkataa Yesu. Lakini baragumu ya tano na ya sita inatoa onyo kubwa sana, onyo la sauti kubwa. Na Bwana anataka hilo onyo tuanze nalo leo, kwamba Mungu anasema wale wote watakaomkataa ataziruhusu nguvu za mashetani, nguvu za mapepo, nguvu za giza ziwatese. Baragumu ya tano inasema ziwatese lakini zisiwaue, ila baragumu ya sita zinasema hazitaishia kuwatesa tu, zitawaua. Lakini kadri itakavyoendelea, sio kuwaua kimwili, ni kuwaua kiroho. Katika kupiga baragumu ya tano kuna farasi ambao walikuwa wanawakilisha nguvu za mashetani, zilikuwa zimeandaliwa kwa vita. Katika Ufunuo wa Yohana ile 9 mstari wa 5, walikuwa na mfalme wao ambaye kwa Kiebrania alikuwa anaitwa Abadoni na kwa Kigiriki alikuwa anaitwa Apollyon, ambaye ni shetani mwenyewe. Atakuja na nguvu za mashetani ambazo hatujawahi kuziona. Nataka wapendwa, niwakumbushe mahubiri haya yanaenda kupambana na nguvu za giza zisizoonekana. Watakatifu wa Mungu, tuombe sana, maana ukweli utashinda. Kazi yao ni kuharibu. Baragumu ya tano waliambiwa wasiharibu sana, waliambiwa wasiue mtu, Walipewa muda mfupi tu wa kufanya kazi, lakini baragumu ya sita inasema watapewa uhuru kamili, uhuru kamili wa nguvu ziharibuzo kwa wale wanaokaa juu ya nchi. Na hawa ni manabii wa uongo ambao Yesu alisema kwenye Mathayo ile ya 24 mstari wa 24 na 25. Yesu alisema watatokea makristo wa uongo, manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza ikiwezekana hata walio wateule. TAZAMA, nimekwisha kuwaonya mbele kwamba shetani katika mlio wa baragumu ya sita atawadanganya waliomkataa Kristo. Waliomchagua Yesu hawataathiriwa na madanganyifu hayo, lakini waliochagua kusimama upande wake atawadanganya sana, atawadanganya mno kwa madanganyifu yaliyokithiri. Unatajwa mto Frati. Mto Frati ulikuwa kwenye mipaka ya nchi takatifu, kama ulinzi wa kulinda taifa takatifu la Mungu. Kitabu cha Ufunuo kinatumia lugha ya picha kwamba ulinzi huo wote utaondolewa kwa wale ambao wamekataa kumchagua Mungu. Wapendwa, hapa kuna neno la maana sana kwa msikilizaji, mtazamaji unayetazama leo. Narudia, usalama wetu ni kuuchagua wokovu. Kama bado hujamwambia Yesu ndio, kama bado hujakubali wokovu wake tokea mianzo ya mikutano hii, nakupa ushauri wa bure, mchague, mkubali, mkubali kabisa, kwa sababu baragumu ya sita inakuja na ujumbe usio mzuri sana, kwamba ule ulinzi ambao Mungu alikuwa anautoa, ule ulinzi wa blanketi ambao ulikuwa unatufunika sisi wote, wema kwa waovu, eti ulinzi huo utaondolewa. Wale ambao walikuwa wanapenda kujificha chini ya wazazi wao, ulinzi wa Mungu ambao Mungu anawapa wazazi, wanajifichia humo ndani, wanajificha chini ya wazee wao wa kanisa, chini ya wachungaji wao, chini ya marafiki wao, hawatakuwa salama katika baragumu ya sita. Bwana amekuwa akilinda miji kwa sababu ya waaminifu wake wachache waliomo humo ndani. Ulinzi huo hautakuwepo tena. Wale malaika waliokuwa wakishikilia zile pepo, malaika wale wanne, baragumu ya sita inasema watafunguliwa na hapata kuwa na ulinzi wa ujumla tena. Ulinzi utaenda kwa mtu mmoja mmoja aliyemchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Katika ile Mwanzo ya 18, Mwanzo ile ya 18, Abrahamu alikuwa ana bargain na malaika kutoka mbinguni. Na kuanzia ule mstari wa 26 anamwambia Bwana, hivi kweli utawahukumu watakatifu na waovu vile vile? Mstari wa 26 Bwana akasema, hapana, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 humo mjini, katika mji wa Sodoma, nitapaacha mahali pote kwa ajili ya wale wenye haki 50. Abrahamu akaona mbona ni kama kuna katumaini kidogo. Moyoni mwake alikuwa na ndugu yake Lutu na familia yake, na alikuwa ajui nani wengine walikuwa karibu mno na Lutu. Akashuka wakiwa 45. Kwa ajili ya 45 nitaokoa mji wote. 40 kwa ajili ya 40. Mjumbe wa mbinguni anasema kwa ajili ya 40 wote watapona. 30 kwa ajili ya 30 watapona. 20 kwa ajili ya 20 wote, mpaka akafika 10. Vipi wakiwa 10? Kwa ajili ya 10 nikiwakuta hata 10 waaminifu, kwa ajili ya hao 10 Nitaokoa, nitaspare, nitaacha mji wote. Nina tangazo tunapoanza mikutano hii. Nina tangazo kwa jiji la Morogoro. Morogoro mko salama kwa sababu ya waaminifu wachache wa Mungu. Nina tangazo kwa Dar es Salaam. Dar es Salaam muko salama kwa sababu ya waaminifu wachache wa Mungu. Nairobi mko salama, Lubumbashi, Goma mko salama kwa sababu ya waaminifu wachache wa Mungu. Mbeya mko salama, Mwanza, usalama mlionao Arusha ni kwa sababu kuna waaminifu wachache wa Mungu umo ndani, bado mmesitiriwa. Lakini habari ni hii, katika mlio wa baragumu la sita hamtaendelea kufurahia tena ulinzi blanket. Mungu anaomba kila mmoja amchague yeye binafsi. Anasema, tazama, anasimama mlangoni na bisha. Mtu atakayefungua mlango, mtu hasemi tena mji, hasemi tena familia, hasemi tena kanisa, hasemi tena kijiji. Anasema mtu atakayesikia sauti yangu na kufungua huo mlango, nitamlinda, nitamkumbuka, nitaingia kwake. Na wito huu wa leo ni wako binafsi, ni wangu binafsi. Katika msimu huu wa baragumu ya sita, anasema ataruhusu nguvu za giza ziende zikafanya kazi ambayo zimetamani kuifanya kwa muda mrefu sana. Na shetani ni kwa sababu anazuiliwa tu, ndio maana kuna vitu hafanyi. Angeachiwa hakuna rangi tusingeona. Ninajivunia Mungu wetu kwamba hata shetani na ujanja wake wote lazima aombe ruhusa. Sijui kwa nini tunamuogopa. Mcheni Mungu, msimuogope shetani. Anayestahili kuogopa ni Mungu, kwa sababu hata kutoka kwake ili kufanya kazi alifungiwa kwenye makao yake makuu ambayo kuna kila aina ya mizimu na mashetani na uchafu. Ufunuo ile sura ya 9 inasema kuzimu huko, bottomless pit, funguo ile hakuweza kufungua mpaka ruhusa ya Mungu wa mbinguni. Hawezi, hata madanganyifu yake hawezi kuyafanya mpaka ruhusa ya Mungu wa mbinguni. Hilo gari unaloendesha hawezi kulipindua mpaka ruhusa ya Mungu wa mbinguni. Huyo mgonjwa uliye naye hawezi kumgusa na kumuua mpaka ruhusa ya Mungu wa mbinguni. Sijui kwa nini tunamuogopa. Alienda kwa Ayubu akaanza kuomba ruhusa. Naomba niruhusu tu nichukue vitu vyake. Sasa chukua vitu, lakini usimguse yeye. Na anatufundisha sisi kutokutii na kumwogopa Mungu, lakini yeye anamuogopa. Yeye anamuogopa. Alipoambiwa usimguse, hakumgusa Ayubu. Ilibidi arudi tena kupata kakibali kengine kwamba sasa unajua ngozi kwa ngozi, Mungu, vitu tu haitoshi, niruhusu nimguse ngozi kidogo. Mungu akamwambia haya, gusa ngozi, lakini uhai wake usiuguse. Na hakumgusa. Uhai hakumgusa. Mpendwa, mcheni Mungu na kumtukuza. Hawezi kukugusa. Hawezi kukugusa. Tukichagua kuwa na urafiki na Mungu wa mbinguni, hawezi kutugusa. Tuna neno la ujasiri katika Zaburi ile ya 34 mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia hao wamchao na kuwaokoa. Lala kwa amani.
Acha kuwa na hofu hofu, bati limegonga, wamenianza, wamekuja tena. Hawawezi. Hawawezi. Mungu akiwa upande wako, watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia 1000. Hawawezi. Tunaye mshindi wa vita vya Bwana, Imanueli, Mungu wetu, anayepigana upande wa watu wake. Hawezi shetani kuwa upande wetu, lakini kuwa kinyume chetu. Lakini habari ya baragumu la sita ni hii: ulinzi wa hilo blanketi, kwa sababu ndani ya nyumba tunaye mcha Mungu mmoja, kwa hivyo na sisi wote tutapatia lifti humo ndani. Ulinzi huo unatolewa na baragumu ya sita. Ellen G. White aliongozwa na Mungu kuandika maneno haya katika kitabu cha Great Controversy ukurasa wa 425. Great Controversy ukurasa wa 425. Wale wanaoishi duniani wakati wa huduma ya maombezi ya Kristo itakapokoma katika patakatifu pa juu, wanapaswa kusimama mbele ya macho ya Mungu mtakatifu bila mpatanishi. Nguo zao lazima ziwe bila doa, tabia zao lazima zisafishwe na dhambi kwa damu ya kunyunyizwa, lazima zisafishwe na dhambi, dhambi isiwepo. Kupitia mambo mawili anayasema: moja, neema ya Mungu; mbili, juhudi zao wenyewe za bidii. Lazima wawe washindi katika vita na uovu, lazima. Wakati hukumu ya upelelezi inapoendelea mbinguni, huku dhambi za waliotubu zikiondolewa katika patakatifu, kutakuwa na kazi ya pekee ya utakaso ya kuondoa dhambi miongoni mwa watu wa Mungu duniani. Mwisho wa kunukuu. Kwa sababu muda utafika, utasimama peke yako. Ulinzi unaotolewa kwa kanisa lote hautakuwepo tena. Wakati malaika akiondolewa, wale malaika wanne watakapoondolewa, wale farasi watakuja, wale ambao wameelezwa sifa zao ni kama wale nzige. Anaeleza tu picha yao ilivyo mbaya, ikiwakilisha ubaya wa matendo ya shetani. Yatakuwa mabaya na ataleta uangamivu mkubwa ambao unaendelea hata leo. Uangamivu mkubwa wa tabia njema, wa utakatifu, uangamivu mkubwa wa maadili. Na anasema hayo mashetani yatakayoenda duniani namba yake ni kubwa, milioni 200. Inatajwa namba ya milioni 200. Tuna idadi ya washiriki sijui wangapi kwenye kanisa lako, kwa hivyo gawanya kwa milioni 200. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kuwa anapewa laki kadhaa, mapepo laki kadhaa, laki kadhaa yanakuzunguka kuhakikisha kila aina ya uchafu wa kimaadili na kuporomoka vimekuja, na kila kona ya dunia itaguswa, teknolojia itaguswa. Milioni 200 wameingia kwenye simu za mikononi, wameingia kwenye kompyuta, wameingia katika TikTok, wameingia kwenye Instagram, wameingia kwenye Facebook, wameingia kwenye email, wameingia mavirus hayo mengine, unatafuta antivirus hayatoki, ndio hawa milioni 200 hao wameingia kila mahali, wameingia ili kusambaza uongo, kuharibu watu, kuleta kila aina ya uchafu. Na wameelezwa kwa lugha mbaya, kwa sura mbaya. Lakini nataka nimalize na hili hoja. Nguvu zao ziko katika vinywa vyao. Yaani ukorofi wao wote huu, nguvu ya kinywa. Hawatakuja na nuclear. Hawatakuja na maskad. Mdomo.
Watatumia mdomo, wataleta ideologies, wataleta dhana, watashawishi, watakuwa na maneno ya kushawishi. Haya ndiyo yale Paulo anasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5 kwamba maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita yetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra, fikra, fikra ipate kumtii Kristo. Nguvu yao sio viboko, ni vita wapendwa. Na vita hii tuna mawili ya kufanya. La kwanza, jihadhari. Wito wa ujumbe huu juu ya vita hii mbaya, jihadhari. Vijana jihadhari, wazee jihadhari, kina baba jihadhari, kina mama jihadhari, tusije tukadanganywa. Lakini namba 2 tumechagua kuifanya hapa Kionda na kwa ulimwengu wote, lazima tupigane, tusikubali kushindwa, tumkabili adui yetu kwa silaha tulizonazo, silaha za Mungu. Tusisubiri kushindwa, tusikae chini, fight back. Tusikubali kushindwa. Nguvu ya kinywa hajapewa peke yake, Mungu ametupa na sisi nguvu ya kinywa. Anapopigana kwa kinywa, fight back kwa kinywa. Ndiyo tumeitwa kupambana. Wao wakileta uovu, sisi tulete wema. Wakati shetani anatumia mdomo wake kudanganya, sisi tutumie mdomo wetu kutangaza nuru ya wokovu. Wakati anatumia mdomo wake kusambaza masengenyo, gossip, sisi twende tukasambaze gospel, tukasambaze injili kupitia mdomo wetu. Anapotangaza chuki, sisi twende tukatangaze upendo. Anapotangaza migawanyiko, sisi twende tukatangaze umoja. Tutumie nguvu ya mdomo. Anapotangaza uongo, tukatangaze ukweli. Anapoleta taarifa za uongo, sisi tutoe taarifa za ukweli. Anapotumia mdomo wake kukandamiza, sisi tutumie mdomo wetu kuwaweka watu huru. Twende kinyume chake. Usikae kimya. Mbeba nuru, usinyamaze. ATAPE wametufungulia kelele hii, tuungane nao, tusinyamaze, tuongee. Ukimya ni hatari mno. Ninaipenda dondoo hii, nimeishia mara nyingi, ya Martin Luther King Jr. aliyewahi kusema maneno haya mwishowe, akasema mwishowe, yani vita wa mapambano haya, in the end, vita hii ikiisha, mwishowe. Yeye alikuwa anaongea vita ya kutafuta uhuru wa weusi kule Marekani, kwamba mwishowe hatutakumbuka maneno ya adui zetu, lakini ukimya wa marafiki zetu. Mwishowe hatutakumbuka matusi ya adui zetu, tumeyazoea, lakini tutakachokikumbuka kwa uchungu sana ni jinsi ulivyokaa kimya nilipokuwa ninatukanwa. Ukimya wa marafiki unauma sana. Tusinyamaze, tuseme. Pastor Semba, sema, usinyamaze. Katika majuma haya sema. Pastor Peter John, sema, usinyamaze. Dr. Esperance Kilonzo, sema. Tumeitwa kusema. Wakati adui yetu anatumia nguvu ya kinywa kusema yasiyofaa, nasi tutumie nguvu ya kinywa kusema yafaayo. Wachungaji sema, wazee wa kanisa semeni, ATAPE sema, wabeba nuru wa Bwana sema, msinyamaze. Ni kweli kuna nyakati ukimya unafaa, lakini wapendwa, kuna nyakati ukimya ni usaliti wa hali ya juu sana. Yesu katika Marko ile 14 Mstari wa 55 hadi 61. Yesu alinyamaza. Alinyamaza alipoulizwa maswali ya upuzipuzi, alinyamaza. Marko 14:55 hadi 61. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumuua, wasione, kwa maana wengi walimshuhudia uongo, lakini ushuhuda wao haukupatana. Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitalijenga lingine lisilofanyika kwa mikono. Wala hata hivyo ushuhuda wao nao hawakupatana. Kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini? Mstari wa 61. Yesu akanyamaza, wala hakusema neno. Nyamaza kabisa. Lakini angalia swali linalofuata. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu? Hapo Yesu hakunyamaza. Kunyamaza ungekuwa ni usaliti wa hali ya juu. Mstari wa 62 Yesu akasema, mimi ndiye. Mimi ndiye, nanyi mtamuona mwana wa Adamu akiwa ameketi mkono wa kulia wa nguvu akija na mawingu. Yesu alikaa kimya wakati wa virumaruma visivyo na akili, petty rumors ambazo hazina msingi wowote. Hakupoteza muda kujitetea, hakupoteza muda kuzijibu, alinyamaza kimya. Alipochokozwa chokozwa tu na viuchokozi uchokozi visivyo na akili, alinyamaza kimya. Kuna nyakati ukimya ni hekima. Unapoulizwa maswali ya kipumbavu, ukimya ni hekima. Mute, nyamaza. Kumbuka mtunza mithali anasema hata mpumbavu akinyamaza anahesabiwa ana hekima, ila akifumbua mdomo wake, sasa heri ungenyamaza tu. Lakini alipouliza swali la maana sana, Yesu hakunyamaza. Alisema ni mimi. Wakisema tunasikia nyewe wa Kristo unakula nyama za wanadamu, mute, usipoteze muda. Tumesikia eti huwa mnaabudu mwanamke fulani hivi Marekani, mute. Eti tunasikia sijui nyie una vivirumaruma tu visivyo na akili, usipoteze muda wako. Lakini wakikuuliza wewe ni Mwadventista Msabato, sema, sema, usinyamaze. Wakiuliza kwa nini mnaabudu siku ya Jumamosi, sema. Wakikuuliza mbona nyie hamfanyi ibada ya wafu, sema, usinyamaze. Sema, mbona mabinti zenu hawashiriki tendo la ndoa kabla ya kuoana, sema. Sema, msinyamaze. Kwa nini mnaamini juu ya wokovu katika Yesu Kristo? Sema, msinyamaze. Katika vita hii kati ya ukweli na uongo, hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza. Paulo na mitume walisema katika Matendo 4:20, hatuwezi kunyamaza, hatuwezi, sisi hatuwezi. Mstari wa 20, Matendo 4:20, sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyasikia, tuliyoyaona na kuyasikia, haiwezekani, hatuwezi kunyamaza. Tuiambie dunia hatuwezi kunyamaza. Na Bwana alimwambia Paulo katika Matendo ya Mitume 18 mstari wa 9, Paulo, usiogope, nena, usinyamaze, nena, kwa kuwa mimi niko pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Maneno haya yawe yenu, Pastor Semba, Pastor Peter, Dr. Esperance. Sema, msinyamaze, sema. Wapendwa, tumeitwa tuseme. Washiriki, tusimwachie Pastor Semba peke yake, tuseme kwa majirani zetu, tuwaambie tumesikia mbiu Yesu huokoa. Tuitangaze kote, Yesu anaokoa.
Tuwaambie watoto wetu, tuwaambie majirani zetu, tutangaze Yesu anaokoa. Na mchana wa leo wokovu uko hapa. Asikiae na aje. Wokovu uko hapa. Bwana ana makusudi na nchi ya Tanzania. Bwana ana kusudi na bara la Afrika. Bwana ana makusudi na watoto wake. Mpango wake wa wokovu ni dhahiri, yuko tayari kuokoa. Tumesikia mbiu Yesu huokoa, na leo anatuita tuupokee wokovu. Ni wangapi? Ni wangapi wangependa kufanya maagano yao upya na Yesu leo baada ya kusikia mbiu hii? Wamwambie, tumesikia tena Bwana, tumesikia wito wako na tunayatoa maisha yetu kwako. Naomba msimame. Ambao wangependa kufanya upya kujitoa kwao, na kama hujawahi kujitoa basi jitoe leo kwa mara ya kwanza, ya kwamba tumesikia mbiu hii anaokoa, nasi tunataka kuokolewa. Lakini miongoni mwetu huenda wapo ambao wao wanasema sisi tunataka tufanye agano hili kwa ubatizo. Naomba mje hapa mbele. Sisi tunataka tufanye agano hili kwa ubatizo. Hatutaki kuishia kusimama tu. Piga hatua, njoo hapa mbele na wachungaji watakuja kuwapokea. Wale ambao tayari mmefanya uamuzi wa kubatizwa, njooni. Wale ambao tayari mmejiandikisha, njooni. Na wale ambao hamjajiandikisha bado, na ninyi njooni. Njooni, njooni. Tumesikia mbiu Yesu huokoa, ni kwa ajili yako. Njoo tu, usiogope, piga hatua, njoo. Wokovu ni kwa ajili yako. Njoo tu, simama hapa mbele, watumishi wa Mungu wako tayari kukupokea. Ongeza, ongeza spidi, njoo mbele. Bwana awabariki. Bwana awabariki vijana, Bwana awabariki wazee, Bwana awabariki kina mama. Habari njema, tumesikia mbiu Yesu anaokoa. Ananiokoa mimi, anakuokoa wewe. Piga hatua tu, hata kama uko mbele tutakusubiri, uko nyuma piga hatua tu, njoo hapa mbele. Bwana awabariki. Bwana awabariki sana. Mmefanya uamuzi wa busara. Wokovu hautakuwa tu kwa blanketi moja kufunika familia yote. Hapana. Hautamtegemea baba tena, hautamtegemea mume, hautategemea mke. Wokovu ni wako binafsi. Bwana awabariki. Njooni mbele tu, njooni mbele. Bwana anawaita. Bwana ndiye aliyewachagua. Yeye ndiye anatangaza habari njema ya wokovu. Ninaenda kuomba kwa ajili ya wote waliokuja hapa mbele. Njoo ushike mkono wa mtumishi wa Mungu. Kama hujabatizwa na leo unasikia wito kwamba mikutano hii inapoanza na mimi ni uwepo kati ya wale watakaookolewa. Tumesikia mbiu, tuimbe wimbo huo beti moja wakati watu wa Mungu wanakuja. Tu njooni, njooni, tunapoimba njooni. Yesu okoa, utangazeni kote. Yesu okoa, tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu. Yesu okoa. Nitamuita mzee wetu Dr. Lekundayo aje atuweke wakfu mikononi mwa Mungu. Lakini kama bado uko huko, mlango haujafungwa, kimbia tu, njoo, njoo rafiki, njoo tu, ili ombi hili likuguse na wewe, njoo. Kama unakosa ujasiri wa kuja mahali ulipo, omba mtu akushike mkono, akusindikize, mwambie nami nataka wokovu huu, ombi hili litakapoombwa sitaki linipite. Njoo, njoo hapa mbele wakati mtumishi wa Mungu anaomba kutuweka wakfu.
Yesu okoa, imbeni wenye shida, mnapoumwa moyo na kaburini imba,
Msikia Roho Mtakatifu akinena nawe, maana yeye huwa ananena kwa sauti ndogo, lakini wewe utaisikia. Hata wakati tukiendelea kuomba, tembea tu, tembea tu, maana hujachelewa. Hujachelewa bado. Hujafungiwa mlango wa rehema bado. Lakini kuna siku moja mlango wa rehema utafungwa. Na hivi ikiwa ataendelea kukunong'oneza, kukusihi, kukubembeleza, tunapoendelea kuomba, nawe tembea uje mbele. Barikiwe dada. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu mwema, wewe uliona siku itokea mbali, maana kwako hakuna jipya, huo unayaona ya mwisho tokea mwanzo. Na hivyo yeyote aliyejitoa mchana wa leo hakujitoa kwa bahati nasibu, ulikuwa mpango wako. Na tunaomba basi wapokee malaika zako walio waaminifu waendelee kuwashikilia, lakini Yesu ashike na mkono wako wa kuume, ili yule mwovu asiwapokonye na kuwarudisha nyuma tena. Endelea kuandaa kwa ajili ya ubatizo mkubwa ulio mbele yao. Na Baba, wengine tumesimama kujitoa upya, tuomba utupokee kama tulivyo, tusamehe kama wanadamu wenye asili ya kuvutwa dhambini. Tangu sasa tuvutwe kuelekea kwako Yesu Kristo uliyetufia. Lakini Baba, tunaomba ombi hili kwa dhati. Inawezekana kule mtazamaji na msikilizaji fulani ameguswa naye kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Baba, inawezekana hata hapa hapa Kihonda kuna mtu fulani bado anasumbuka ndani yake, anatamani kujitoa, lakini kuna sauti inamkatisha tamaa, inamshauri asijitoe. Na waombea hao kwa namna maalum. Baba, wasaidie washinde hiyo nguvu ya yule mwovu, wajitoe kwako, akijua kwako ndiko kimbilio lilipo. Baba, wakumbuke ya kwamba huyo mtu, mwanamume au mwanamke, akumbuke ya kwamba hata angekuwa ni yeye peke yake, bado Yesu ungekuja na ungekufa msalabani kwa ajili ya huyo mtu. Na hivyo naomba umtie moyo, umtie nguvu za kiroho, afanye maamuzi yaliyo sahihi. Baba, ninaomba sasa wapokee watu wako kwa ujumla, naendelea kuwapokea wengine watakavyoendelea kujitoa katika mahubiri haya. Baba, mbariki mtumishi wako Pastor Mwakalonge, endelea kumtumia hivi nyakati zote na zaidi. Roho yako Mtakatifu ukimpatia, ambaye ndiko siri ya nguvu yake ilipo. Kwa namna ya pekee Baba, tunawaombea madaktari, watakuwa na muda maalum wa kuendesha huduma zao wakati wa mahubiri haya. Naomba niwalete mbele zako, wabariki kila mmoja wao, ukimbariki Dr. Igenge, kiongozi wa mambo ya tiba katika mambo ya ATAPE. Baba, watumie kwa namna maalum na ujitukuze Yesu kwa huduma watakazotoa. Sasa Baba, ninaomba ya kwamba sote tujisalimishe katika mikono yako iliyo salama, ili kama ulivyomkinga Ayubu utukinge nasi hasa katika maisha ya kiroho, yule mwovu asitujeruhi, lakini tuendelee kutembea nawe. Na siku ile Yesu utakapoonekana mawinguni, utoe tamko lile tamu tunalosubiri kwa hamu, ukisema, vema mtumishi, ulikuwa mtumishi mwaminifu katika machache, ingia katika furaha ya Bwana Mungu wako. Neema yako na amani yako viandamane nasi, tukiombea hata mikutano yetu ya jioni ya leo, lakini tukimwombea mgeni wetu wa kiserikali Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye tutakuwa naye alasiri ya leo. Neema yako na iwe pamoja naye na iwe pamoja nasi sote hadi tutakapokombolewa. Tumeomba katika jina lake Yesu Kristo, amina.